Tangia umegawanya bahari ya Shamu, haitaka igawanyike tena. Mkono wako ulitenda hayo, hakuna kama wewe Bwana. Mataifa ya kujua na kabila za kufahamu kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Bwana usiyeshindwa.
Amen. Muonyeshe Mungu unamshukuru kwa neema yake. Haleluya. Tumefurahi kuwaona tena leo. Tunawapenda na natumaini mko tayari kwa ajili ya neno ambalo Baba ameliachilia kwako leo. Ndani ya moyo wako uwe na shauku kwamba Mungu, hili neno ambalo umeliachilia leo ninaomba likalete uponyaji kwangu. Haleluya. Neno ambalo Baba ameliachilia leo kwa ajili yako lina kichwa kinasema tumaini. Hope. Tumaini. Tumaini ni nini? Tumaini ni nini? Tumaini ni kutokata tamaa. Pigia mstari neno kutokata tamaa. Na kuwa na uhakika. Pigia mstari neno uhakika. Juu ya matokeo yaliyoko ndani ya fikra au ndani ya nafsi ya mtu ya kwamba yatafanikiwa. Pigia mstari neno yatafanikiwa au kuwezekana, pasipo kujali muda au wakati. Pasipo kujali muda au wakati. Pigia mstari neno wakati. Pasipo kujali muda au wakati, ila kwa kutambua yuko yeye, yuko Mungu anayefanya viwezekane. Kile ambacho unakifikiria ndani yako, kile ambacho unakitaka ndani ya nafsi yako kwamba kinawezekana. Sasa tumaini ni kuwa na uhakika na kutokata tamaa kwamba kile unachokiwaza, unachokitaka kinawezekana kwa wakati sahihi. Sio kwa wakati wako, kwa wakati wa Mungu. Huku ukijua yuko yeye Mungu ambaye anafanya kila kitu. Hata yale yasiyowezekana yeye anafanya yawezekane. Kwa maneno rahisi, kile unachotaka, kile unachokifikiria ndani yako kukipata. Tumaini ni kuto kukatia tamaa. Kutokata tamaa kwamba hiki hakiwezekani. Kutokata tamaa kwamba hiki siwezi kukipata. Tumaini ni kutokata tamaa na kuwa na uhakika kwamba hichi ninachokitamani ndani ya nafsi yangu nitakipata. Kuwa na uhakika kile unachokiwaza ndani yako kinawezekana. Kwa maneno rahisi, unakuwa positive. Unakuwa na mawazo chanya juu ya kile unachokitaka. Yamkini nataka nisome nimalize nipate A class. Tumaini ni kuwa na uhakika kwamba nitapata A class, wala bila kukata tamaa, huku ukijua kwamba kuna anayefanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Hata ukijiangalia ukaona hivyo, mimi kweli mbona kule sekondari nilisoma kwa shida sana, huku ndo utapata A class. Yuko ambaye anafanya yasiyowezekana yawezekane. Kuna mtu amenielewa? Hata kama unaona hilo jambo lako ni gumu kiasi gani, tumaini ni kuamini kwamba yanawezekana. Kwa maneno yetu maalum au key words kwenye definition ya tumaini: kutokata tamaa, kuwa na uhakika yanawezekana kwa wakati wake ukiwa na yeye Mungu. Maneno matano: Kutokata tamaa na kile unachomuomba, kuwa na uhakika kwamba kitatokea. Kinawezekana kwamba kitatokea kwa wakati uliokusudiwa, huku ukiwa na yeye Mungu. Kisiondoke hata kimoja kwenye hiyo definition. Ukisema Mungu hayupo, hiyo inakuwa invalid. Usipoweka wakati uliokusudiwa, utataka wakati wako. Usipoweka uhakika, hiyo bado inakuwa invalid, kwa sababu tumaini ni kuwa na uhakika kwamba kile unachokitegemea utakipata ukiwa na Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayefanya yasiyowezekana yakawezekana. Hata kama kwa mazingira ya kimwili, mazingira ya kimwili yako tofauti na kile unachokiomba, kwamba mazingira ya kimwili inaonekana kwamba haiwezekani. Tumaini ni kuwa na uhakika kwamba inawezekana, kwa sababu yuko yeye anayefanya yasiyowezekana kuwezekana. Amen. Hilo ndilo tumaini. Tumaini, ninaenda kupata mtoto, hata kama nimetafuta mtoto miaka 7. Tumaini ni kuwa na uhakika ninaenda kupata mtoto bila kukata tamaa. Una apply hizo tano zote. Ninaenda kupata mtoto bila kukata tamaa. Nina uhakika itawezekana. Kwa wakati uliokusudiwa, nikiwa na Mungu peke yake. Amen. Madaktari wamesema there is no way unaweza kupata mtoto. Madaktari wamekupa ripoti, huwezi kupata mtoto kwa sababu za kibiolojia. Lakini tumaini, ndio maana unaambiwa lipo tumaini. Kuwa na tumaini ni kutokata tamaa na ripoti ya madaktari. Kuwa na uhakika kwamba utapata mtoto. Kuwa na uhakika kwamba inawezekana kupata mtoto kwa wakati uliokusudiwa, nikiwa na Mungu anayefanya yasiyowezekana kuwezekana. Madaktari wamesema haiwezekani, yupo ambaye anafanya yasiyowezekana yakawezekana. Hilo ndilo tumaini. Amen. Haleluya. Yeremia 29:11. Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Anayajua anayokuwazia, na ndio maana kwenye definition lazima yeye awepo. Yeye Mungu lazima awepo kwenye definition ya tumaini. Huwezi kuwa na tumaini kama hauna Mungu. Kama una tumaini lazima uwe na Mungu. Anayejua mawazo anayokuwazia. Hata kama madaktari wamesema hutashika mimba, hata kama shuleni haufanyi vizuri, hata kama hauna kazi, leo ni mwaka wa 4, anajua mawazo anayokuwazia. Anachotaka uwe na tumaini. Usikate tamaa. Amini kwamba inawezekana kwa wakati uliokusudiwa ukiwa na yeye. Hata kama hauna kazi, hata kama unalala njaa, hata kama wewe ni mgonjwa wa kansa, wewe ni mgonjwa wa HIV, liko tumaini. Tumaini ni kuamini kwamba yuko Mungu anayefanya yasiyowezekana yakawezekana. Amen. Anasema nayajua mawazo ni wawaziayo. Yeye anajua kila kitu. Anajua kwa nini una kazi saizi. Anajua kwa nini mpaka leo ni mwaka wa 7 una mtoto. Anajua kwa nini ulitolewa kizazi. Anajua kwa nini hauna kazi, kwa nini ulala na njaa, kwa nini ndoa yako inapita kwenye moto. Anayajua mawazo yote. Anachotaka ni uwe na tumaini. Na kama una tumaini, hakikisha yeye yupo. Hakuna tumaini bila Mungu. Huwezi ukahope. Huwezi ukawa na tumaini kama Mungu hayuko. Mungu lazima awepo kwenye definition ya tumaini. Haleluya. Mungu wakati inawezekana, uhakika, kutokata tamaa. Hizo ndio keywords za tumaini. Hizo ndio keywords za tumaini. Wakati unataka Na tumaini ya kitu fulani. Wakati you are hoping for something, lazima hivyo vitu vitano viwepo, kisiondoke hata kimoja. Wakati lazima uwepo, kwamba usijipangie nataka hiyo ni kwa wakati wangu. Yeye ndiye anayejua, anayefanya yasiyowezekana yakawezekana. Amen. Ninalo tumaini nitapona. Ninaumwa kansa, ninalo tumaini nitapona. Huo ni mfano. Kansa ulishaambiwa ni ugonjwa hauponi. Tumaini ni kuwa na uhakika kwamba yasiyowezekana yanawezekana ukiwa na Mungu. Ninalo tumaini nitapona. Tumaini ni kutokata tamaa kwamba utapona. Ukikata tamaa kwamba unakufa, tayari hauna tumaini. Kutokata tamaa kwamba sikati tamaa, najua nitapona. Hilo ndio tumaini, nitapona kansa. Nina uhakika nitapona huu ugonjwa wa kansa. Amen. Ninajua inawezekana kupona ugonjwa wa kansa kwa wakati uliokusudiwa na Mungu, nitapona. Nikiwa na yeye anayefanya yasiyowezekana yakawezekana. Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Sasa kile cha kwako ambacho unatamani Mungu afanye, kiwekee hiyo formula. Kiwekee hayo maneno yote matano, hakikisha yako huko. Amen. Ninatumaini nitashika mimba. Ninatumaini nitaweza. Ninatumaini nitafaulu. Sitakata tamaa. Nina uhakika kinawezekana kwa wakati uliokusudiwa nikiwa na Mungu. Haleluya. Ukishakuwa na hiyo definition, mwisho utakuja kuconclude hakuna kisichowezekana ukiwa na Mungu. Haleluya. Hakuna hata kimoja. Kwamba unamhitaji Mungu tu. Keyword ya vingine vyote hivyo ni kuwa na yeye anayefanya visivyowezekana vikawezekana. Anachotaka usikate tamaa, uwe na tumaini. Haleluya. Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Najua kila mtu anajua huu mstari, ila sina uhakika kama kila mtu huu mstari umemwingia vizuri sana ndani ya moyo, nafsi, roho, mawazo na kila kitu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Peleka kwenye definition yetu ya tumaini. Mwisho wa siku utaconclude hakuna lisilowezekana ukiwa na Mungu. Ukiwa na Mungu unayaweza yote. Yeye anataka tumaini. Na nimesema hakuna tumaini kama hakuna Mungu. Kwenye tumaini lazima umweke Mungu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yeye anitiaye nguvu, yeye peke yake. Haleluya. Sasa tumaini inataka kuendana kidogo na imani. Imani definition yake tunajua ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Hakika ya mambo unayoyatarajia. Una uhakika 100% yale unayoyatarajia utayapata. Yale unayoyatarajia utayapata. What you are hoping for. Hope iko ndani ya imani. Hope iko ndani ya imani. Faith is the confidence that what you are hoping for will come to pass. Imani ni kile unachotarajia. Uwe na uhakika kwamba kitakuja, kitatokea. Haleluya. Kwa hiyo imani na tumaini vinaendana kidogo. Haleluya. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 13 mstari wa 13 inasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililokuwa ni upendo. Biblia ya Kiingereza inasema three will remain. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililokuwa ni upendo. Mungu anataka upractice haya yote: imani, tumaini, upendo. Na yote nilishawahi kufundisha. Nimeshawahi kufundisha imani, nimeshawahi kufundisha upendo.
Sasa nafundisha tumaini. Hakikisha una haya yote matatu. Three will remain. Lakini Biblia inasema katika hayo lililo kuu ni upendo. Katika hayo, katika imani, tumaini na upendo. Hakikisha una hivi vitu vyote. Hivi ndivyo vitakavyodumu. Sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Nenda kule kwenye channel yetu, angalia somo la imani, angalia somo la upendo, somo la tumaini hili hapa. Hakikisha kila sehemu unavuka. Haleluya. Imani. Imani. Waibrania 10:38 inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndivyo Mungu anavyotaka kila mtu aishi kwa imani, aishi kwa tumaini na awe na upendo. Haleluya. Lakini kasema katika hayo yote, kubwa zaidi ya yote ni upendo. Upendo, karibia kila siku nikifundisha huwa nawaambia upendo ni kitu gani? Upendo ni nini? Warumi 5:5. Warumi 5:5 inasema, na tumaini, Warumi 5:5, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ninaomba huyo mtu akaombewe pale chini ya mti. Haleluya. Warumi 5:5 nasema, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Biblia ya Kiingereza inasema hope doesn't put us to shame. Hope doesn't put us to shame. Tumaini halitahayarishi. Hope doesn't put us to shame. Nini? Kile unachokitaka ni tumaini tu. Haijalishi ni watu wanasema nini huko nje, wewe endelea kuwa na tumaini. Ukiwa na tumaini hutakaa uaibike. Mwisho wa siku utamuona Mungu wako. Ndio maana hope doesn't put us to shame. Tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Sasa Baba anasema watu wengi sana wanapoteza tumaini juu ya maisha yao, wamekata tamaa, hawana tumaini tena, hawana imani. Kama hauna tumaini, inamaanisha hata Mungu haumwamini, kwa sababu mwenye tumaini lazima ajue yuko Mungu anayefanya yasiyowezekana yakawezekana. Hata hilo la kwako ambalo umemkatia Mungu tamaa, unaona hili haliwezekani. Ukiona hauna tumaini, inamaanisha hata Mungu umemkatia tamaa, hata imani hauna tena, wala hauamini kwamba yuko anayefanya yasiyowezekana yakawezekana. Sasa Baba anasema wengi sana wameshakata tamaa, hawana tena tumaini juu ya maisha yao, wamejikatia tamaa. Kuna wengine tena wamekuja hapo wanasema tu ngoja tu niende. Kuna mmoja alisema alikuja kupoteza muda, lakini alikutana na Mungu. Nilikuja kupoteza muda kwa sababu sikuwa na cha kufanya. Lakini kumbe Mungu alikuwa anamtafuta. Sasa wengi sana wanapoteza tumaini juu ya maisha yao au juu ya makusudi yao kwa kukosa Kristo ndani yao. Rejea kwenye definition ya tumaini kule mwanzo. Lazima yeye Yesu awepo ndani ya tumaini. Bila Yesu huna tumaini. Amen. Sasa wengi wameshapoteza matumaini. Wameshapoteza tumaini ya kile wanachokitaka kwa Mungu. Wameshamkatia tena Yesu tamaa. Kama umemkatia Yesu tamaa, inamaanisha umemuondoa kabisa Yesu kwenye maisha yao. Na ukimuondoa Yesu kwenye maisha yao utaishije? Maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ndio unaotaka kuendelea. Kitakachokupeleka kitakachokufanya uendelee kuishi ni imani. Kwa sababu kuna mengi sana ambayo hayatatokea kama unavyotaka wewe, lakini unapitia. Huna kazi. Najua kuna mtu ambaye Hataki kuwa na kazi. Lakini huna kazi. Nini kitakachokufanya usonge mbele? Imani. Tumaini. Na nimesema tumaini bila Yesu sio tumaini. Kama umemwacha Yesu, kama Yesu hayuko kwenye maisha yako, huna tumaini, utaishije? Hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila Yesu. Kwa sababu kila mtu nina uhakika kuna kitu unachotaka Mungu afanye kwako. Kuna kitu unachotaka Mungu afanye kwako. Kuna wewe unayetaka akupe mtoto, kuna wewe unayetaka kazi, kuna wewe unayetaka akuguse shule yako uweze kufaulu. Kila mtu anacho kile anachotaka. Bila kuwa na imani unaendaje? Bila kuwa na tumaini kwamba kitakuwa, unaendaje? Kama una tumaini, una Yesu Kristo. Matokeo yake utajikuta unaenda kwa waganga wa kienyeji, maana Yesu hayuko tena. Huna tena tumaini. Tumaini lako umeliweka kwa mganga wa kienyeji. Na tumeona anayefanya yasiyowezekana yakiwezekana ni Mungu peke yake, sio mganga wa kienyeji. Kule unaenda kupoteza muda, unaenda kupoteza resources, unaenda kuingizwa kwenye maagano. Kama ni solution utapata temporary solution. Hakuna permanent solution kwa mganga wa kienyeji. Tumaini linatakiwa liwe ndani. Amua kumwacha Yesu, ujue huna tumaini tena, unaishije? Hakuna njia unaweza kuishi kama huna Yesu, kwa sababu tumaini liko ndani ya Yesu peke yake. Haleluya. Waefeso 1:18. Waefeso 1:18. Sasa wengine wameshakata tamaa hata kuyafanya makusudi ya Mungu kwenye maisha yao. Hawana tumaini tena. Wakati nguvu ya kufanya kusudi la Mungu kwenye maisha yako linatoka kwa Yesu peke yake. Nguvu ya kusimama kufanya kile Mungu anachotaka ufanye, kile Mungu alichokuumbia ufanye, liko ndani ya Yesu peke yake. Waefeso 1:18. Waefeso 1:18 inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Na ubora, 19 inasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Amen. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mungu anatamani kila mmoja aweze kujua. Kila mmoja macho yake yafunguke. Kila mmoja ufahamu wake ufunguke. Aweze kujua. Aweze kujua na kuona. Amen. Aweze kujua na kuona tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwamba ukishatembea kwa Yesu hakuna kitu cha kuogopa. Ukishafanya kusudi lako, uko ndani ya Yesu, hakuna chochote cha kukuogopesha. Hata kama unaona moto ule pale unawaka, unajua hata nikitembea hapa napita na yeye. Hata kama unaona kuna maji yanakuja, unajua hayatanigarikisha, niko na yeye. Hapo anataka tumaini peke yake ndani yako. Na kama una tumaini, basi uwe na uhakika una Yesu ndani yako. Kwa sababu ukikata tamaa tayari Yesu umeshamuondoa. Huna tumaini na Yesu. Haleluya. Utaenda kusoma tena Wafilipi 4:13 kwenye hiyo point. Watu wengi wanashindwa kutambua thamani ya kuwa na Yesu ndani yao, na wanaishi wakitegemea miujiza. Hana Yesu, anataka muujiza. Wengi sana. Hataki kuyafanya Yesu anayotaka, anataka muujiza. Haya maneno yake yeye mwenyewe. Watu wengi wanashindwa kutambua thamani Imani ya kuwa na Yesu ndani yao, na wanaishi wakiamini juu ya miujiza. Wanasahau tumaini lao au kuishi kwao ni katika Kristo, kwa kuwa yeye ndo hutenda kazi ndani ya kila mmoja. Kuna watu wanapenda miujiza, wanataka shortcut, wanataka kutafuniwa kila kitu, hawataki kumtafuta Yesu, wanataka miujiza ya haraka haraka. Aombewe muujiza utokee, alafu muujiza ukishatokea na Yesu amemwacha hapo. Wengi sana. Wakati Mungu anataka uwe na Yesu. Kwanza ukiwa na Yesu ndio utafaidi hata vingine ambavyo huvijui. Uwe na Yesu ndani yako. Yeye ndiye atakayekupa tumaini la kuishi, tumaini la kuyaendea haya maisha hapa duniani. Bila Yesu hauwezi. Usitake miujiza, usitake shortcut, usitake majibu ya haraka haraka. Haleluya. Mtafute Yesu wewe mwenyewe na anapatikana, anaonekana. Shuhuda ni wale ambao wameshawahi kufanya maombi ya prayer marathon. Wanaomba wako kwenye vyumba vyao, lakini wameona Mungu akifanya. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka umjue kwa level ya binafsi. Uwe na mahusiano naye kwa level ya binafsi. Sio mpaka unasubiri ngoja mtumishi akija nitapitia vaya. Kwamba unaona mimi nikiongea naye hanisikii. Bila kujua kwamba Mungu anatamani kila mmoja aende mbele zake amwambie, kila mmoja awe na direct communication na yeye, na tena aamini kwamba anaweza kusema naye na akasikia. Sio vaya, wala sio kwa kusubiri miujiza, sio kwa kusubiri ngoja tu nikaombewe nipate muujiza. Wengi sana hawataki kumtafuta Yesu, wanatafuta miujiza. Kama ni mmoja wapo, ukitoka hapa kabadilike. Haleluya. Miujiza haikupeleki mbinguni. Mungu anaweza kukufanyia miujiza ndio, lakini uko vizuri na yeye. Parapanda ikilia unavuka unaenda. Ndio maana anataka umtafute yeye, uwe na mahusiano ya karibu kati ya yeye na wewe. Imarisha mahusiano yako na Mungu. Hapo ndipo utakapoishi kwa imani, hapo ndipo utakapokuwa rafiki wa Mungu, na utaishi kwa matumaini bila kuogopa chochote kile kinachokuja mbele yako, iwe ni ugonjwa, iwe chochote kile. Ukiwa na Yesu ndani yako unatumaini. Kama unatumaini hakuna kitu utaogopa. Kama unatumaini hakuna chochote kitakachokuogopesha, haijalishi unapita wapi. Haleluya. Kitabu cha kwanza cha Yohana sura ya 5 mstari wa 13, 14 na 15. Inasema 13, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele. Uzima wa milele ndicho kitu tunachokitaka hapa duniani. Maisha yako yote ya duniani, chuchumilia, pigana, kazana, urithi uzima wa milele. Sasa anasema nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni Yesu. 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Namba 1 kule kwenye 13 amesema, tukisummarize, kila mtu lazima awe na Yesu ndani yake. Mstari wa 14 anamaanisha kama una Yesu ndani yako, unao ujasiri ndani yako wa kumwomba Mungu chochote kile. Na 15 anasema kama ukijua anakusikia, kama ukiomba kwa mapenzi yake, unaye Yesu naomba kwa mapenzi yake, ujue anakusikia.
Usiombe ukafikiria kwamba unaomba peke yako, anakusikia. 15 inasema, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Haja ni kama hope. Kile unachomwomba Mungu, kama unajua anakusikia, basi liko tumaini kwamba atakujibu. Haijalishi ni lini, haijalishi ni kwa wakati gani, kama ukijua una Yesu. Kwa namba moja, hakikisha una Yesu. Namba moja, hakikisha una Yesu ndani yako. Kama una Yesu ndani yako, unao ujasiri, unalo tumaini la kumuomba chochote kile na akasikia, lakini kukujibu ni kwa wakati wake. Haleluya. Watu wengi wanakosa tumaini au wanapoteza tumaini juu ya yale wanayoyawaza, yale wanayoyatamani ndani ya nafsi zao au ndani ya mawazo yao, kwa sababu ya kwenda kimwili. Wanaenda kimwili. Kwenda kimwili ina maana Yesu umemweka pending. Alafu unaruhusu akili zako zikupeleke, akili zako ziamue, akili zako ziwaze nini cha kufanya. Yesu umemweka pembeni, ukaamini juu ya akili zako au uweza wako. Sasa anasema wengi wanafanya kosa hapo. Anajiona nina akili, mimi nina akili, ngoja nitumie akili zangu. Yesu anamweka pembeni. Haleluya. Yesu anamweka kando, anatumia akili zake, akiamini kwenye akili zake. Na Yesu anakaa pembeni, maana hujamshirikisha. Anakuacha uende kwa akili zako ambazo unaona kwamba zitakufikisha kule unakotaka kwenda. Sasa wengi sana wanakosa tumaini juu ya yale wanayoyatamani kwamba yatawezekana au kufanikiwa kwa sababu ya kwenda mwilini na kutumia akili zao na nguvu zao na kushindwa kuelewa tumaini. Kwenye tumaini lazima Yesu awepo. Kwenye tumaini lazima Kristo awepo. Usimweke kando. Kama unalo tumaini, hakikisha Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Mithali 3:5 na 6. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. 100%. Anamaanisha 100%. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Narudia, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Anamaanisha nini? 100%. Mtumaini Bwana wala usizitegemee akili zako mwenyewe. 6. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Anamaanisha nini? Kila unachofanya, kusiwe hata na kimoja ambacho utaenda ukasema hapa ninatumia akili zangu mwenyewe. Kila unachokifanya, chochote kile, 100%, kila unachotaka kukiendea, mtumaini yeye peke yake. Haleluya. Unamtumainije? Mwambie. Mwambie. Mungu anapenda kila mtu awe rafiki yake. Wala usijidharau ukaona ukiongea Mungu akusikii. Unless kama Mungu amegeuza uso wake kwa sababu ya dhambi unazofanya. Lakini kama una Yesu ndani yako, unachomwambia uwe na uhakika anasikia. Unachomwambia uwe na uhakika anasikia. Anataka Kila kitu mwambie Mungu, napeleka application saa hizi ofisi fulani, ninaomba unisaidie. Amesema usitegemee akili zako mwenyewe. Tumesoma mstari wa 5. Usitegemee akili zako mwenyewe, ngoja kwanza niende. Tena na vyeti vizuri hivi, nina PhD na masters na diploma na nini, ngoja niende kwa kutumia akili zangu. Anasema mtumaini yeye kwenye kila jambo. Usitegemee akili zako mwenyewe, hata kama ni biashara unafanya. Mko hapa wengine mnahisi mnaweza kwenda kwa akili zenu, unaanza kuwazawaza na kuwazua, unawaza, umeanza kuwaza, huu ni mwaka wa 3 tangia umeanza kuwaza kwa akili zako, umefika wapi? Lakini wewe sema, Mungu siwezi, ninakuja sasa, anza wewe, nilikuwa naenda kwa akili zangu. Alafu muone akiingia na kufanya ndani yako. Kutegemea akili zako ni sawasawa na gari unaendesha mwenyewe afu hujui unakoenda. Kwa nini usimpe Yesu hilo gari la maisha yako? Anayejua, anayeona mpaka siku ambayo unaenda kufa. Anayejua, anayeona kwamba wewe huyo unayemng'ang'ania sio wa kwako. Single ladies huwa anawapenda, waga sijisikii raha bila kutokuwasema. Single ladies, si mnanipenda? Hata mimi nawapenda sana. Yule uliyemng'ang'ania macho yako yameona handsome boy and tall. Yule anayemtaka. Mungu akiangalia anaona huyu amemng'ang'ania huyu, wakati wa kwake ni yule kule. Shida sasa yule wa kwako kule ni short. Hata Mungu akikusogezea utasema shindwa pepo. Alafu unamuacha wakati ndiye wa Mungu. Macho yako yameona tall and handsome yakaishia hapo. Amen. Macho ya Mungu, macho yako yana mipaka. Neno zuri ambalo nilitumia, macho yako yana mipaka. Mwisho wake pale kwenye ukuta. Mwisho wako umeona tu handsome boy and tall. Mungu akiangalia anaona sio wa kwake huyu. Huyu akimng'ang'ania kaingia naye kwenye ndoa miezi miwili mitatu, hamna ndoa. Alafu wewe umebakia handsome and tall. Anaendesha Prado. Macho yako yana mipaka. Mawazo yako yana mipaka. Unakaa una calculate kwa kutumia akili zako. Unaumiza kichwa. Wakati yuko tena mwenyewe anasema mje mniletee hiyo mizigo. Kwani usimpelekee hiyo mizigo? Kwani usimpelekee hiyo mizigo? Sasa wengi wamepoteza tumaini kwa sababu tu hawamshirikishi, wanaenda kwa akili zao wenyewe. Wanatumia vigezo vyao wenyewe. Wanapelekeshwa na mawazo yao wenye mipaka. Mawazo yako yamewaza hapa ndiyo sehemu ninayotakiwa kuwa kazini, hapa hapa. Yaani kwamba hapa ulipo ndo umesema ndo nimefika mwisho. Yaani hapa ndo mwisho. Mungu akiangalia anasema huyu hiki kitu anachoking'ang'ania mbona sio? Ndio maana anataka umwambie kila kitu. Amesema 100%. Kwa moyo wako wote ni 100%. Sio umchagulie Mungu mpaka uje ugonjwa wa kansa. Mpaka lije ligonjwa gani likubwa kubwa, mpaka ufukuzwe na kazi ndio unaenda kwa Mungu. Mungu hataki tumweke kwenye box. Kuto kumweka Mungu kwenye box ni kumwambia kila kitu. Usimchagulie hiki ni cha kwake, hiki naweza mwenyewe. Hakuna kitu unachoweza mwenyewe. Hakuna. Kuweza mwenyewe, ukisema ninaweza mwenyewe, ina maana wewe una majivuno. Nilifundisha somo la unyenyekevu. Usizitegemee akili zako mwenyewe, jishushe kwa yeye aliyekuumba. Yeye ndiye atakaye kupa maono, yeye ndiye atakaye kuelekeza. Ukishamwambia Mungu kesi yako, vile atakavyokuelekeza fanya. Huwa nawaambia, sio nawaambia Mungu afu unasubiri ile sauti inakwambia Diana, nenda sasa kule Vodacom peleka application. Amen. Niliwafundisha viashiria vya Roho Mtakatifu, sauti, jinsi ya kujua Mungu anavyosikia, anavyoongea. Nikawaambia wengi hamsikii kwa sababu mko busy, mna mioyo yenu inapiga makelele.
Amsikie hata Roho Mtakatifu akiongea. Unamsikia saa ngapi? Wakati wewe moyo wako umeshasema nimepata tall and handsome, tall and handsome, huyu hapa. Tall and handsome. Tall and handsome. Hata ukisikia sauti inakwambia sio huyo, na sauti ya Mungu ni ya kiupole sana. Wewe tayari tall and handsome huyo hapa. Tall and handsome, eh? Mungu amejibu maombi yangu. Unamsikia saa ngapi? Amen. Usizitegemee akili zako hata kwa jambo moja. Iwe ni ugonjwa, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni chochote. Niliwaambia hata nguo ya kuvaa muulize Roho Mtakatifu. Usimweke kwenye box. Unataka kutoka kwenda sokoni, mwambie naenda. Hapo ndipo utakapokuwa na Yesu ndani yako na utakapokuwa na tumaini. Ukiwa na Yesu ndani yako, hata utakachokutokea mbele, unajua umeshamshirikisha, umeomba. Yaani hata uende huko mbele ukutane na kitu cha kuumiza kiasi gani, hakitakuumiza. Kwa sababu unajua nimeomba. Kilichotokea anajua, kimetokea anakijua. Ndio maana ya kuwa na tumaini. Tumaini ni hata lile linalokuja mbele. Likija tofauti, wewe unajua yuko, anajua. Amen. Macho yetu yana mipaka. Mawazo yetu yana limits, yana mipaka ya kufikiri. Macho yetu yana mipaka ya kuona. Basi kwa nini kuyategemea macho? Kwa nini kuyategemea mawazo yetu? Kwa nini kuyategemea akili yako? Kwa nini usimtegemee Mungu ambaye macho yake hayana mipaka, ambaye anajua mpaka siku yako ya kufa, ambaye anajua kila njia ambayo unaenda kupita? Kwa nini usimtegemee yeye? Anayeona umefungwa wapi? Inawezekana unakazana sana na application, unakazana sana, kumbe shida iko kwenye ukoo wenu. Anayejua hayo yote ni Mungu, anayejua yote ni Yesu. Utatokaje huko bila Yesu? Akili zako haziwezi kufanya chochote. Ndio maana anataka umtumaini kwa kila jambo. Kule kwenu hawaolewi. Watu wengi wanatumia hizo message za hivi. Kwetu kuanzia mashangazi kule hakuna aliyeolewa. Hicho sio kitu cha kawaida, na uwezi kwa akili zako. Hata uwe smart, uwe mrembo kiasi gani, hata uweje, kama ni agano la kule, laana ya kule kwenu, hapo kwa kusaidia ni Mungu peke yake. Ndio maana ya kutokutegemea akili zako wala kutokutegemea chochote kile. Hapo ni Yesu peke yake ndio kukutoa hapo. Kule kwetu waga tufanikiwage. Kule kwetu wote ni maskini. Yamkini kuna laana kule, unafikiri ukienda kwa akili zako utaweza? Hakuna anayeweza. Amen. Kichwa cha habari kinasema, andika kichwa cha habari kingine, kwa nini tunakumbushwa tumaini letu wanadamu linatoka katika Kristo? Kwa nini tunakumbushwa tumaini letu wanadamu linatoka katika Kristo? Hicho ni kichwa cha habari. Namba 1, mtu yeyote anayeishi bila Kristo ndani yake, yaani mtu yeyote ambaye hana wokovu, mtu yeyote ambaye hajaokoka. Nimesema kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni kumkiri Yesu. Biblia inasema mpaka umkiri Yesu kwa kinywa chako na uamini kwa moyo wako, hapo ndipo utakuwa umeokoka. Uamini kwa moyo wako kwamba Mungu alimfufua, hapo ndipo utakuwa umeokoka. Lakini wokovu sio dini mpya. Kwa namba moja, kwa nini tunakumbushwa tumaini letu wanadamu linatoka katika Kristo peke yake? Namba moja, mtu yeyote anayeishi bila Kristo ndani yake, kwa maana ya kuwa anaishi bila wokovu, ina maana maisha yake anaishi bure. Naomba nikwambie haya maneno yametoka kwenye kinywa chake mwenyewe. Ninaomba kila mmoja yaingie ndani yako kwa mzigo. Natamani kila mmoja aache kuishi kwa kufuata mikumbo, aache kuishi kwa mambo ya dunia dunia, Atengeneze maisha yake na Mungu. Hakuna muda tena. Yeye mwenyewe anasisitiza hakuna muda, waambie hakuna muda tena wa kupoteza, hakuna muda. Kwa nini? Tangia umeanza kuishi kwa kufuata watu, kwa kuishi kwa akili zako na kibinadamu binadamu, umepata faida gani? Na ukifa leo una uhakika na safari yako? Kwa nini unafuatafuata mikumbo? Kila siku nasema mbinguni waga hatuendi kwa magrupu. Hatuendi kwa marafiki, marafiki, marafiki au ndugu, mume na mke. Biblia inasema wawili watakuwa kwenye kitanda kimoja, mmoja atanyanyuliwa, atanyakuliwa, mmoja ataachwa. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo hata yule ambaye unaona ni best yako anayekufanya hata usitake kuokoka. Wokovu sio dini mpya, amesema kwa maneno yake hivi. Mtu yeyote anayeishi bila Kristo ndani yake, kwa maana ya kuwa anaishi bila wokovu, ina maana maisha yake anaishi bure. Bila Kristo wewe unaishi bure. Bila Yesu inamaanisha wewe unaishi bure. Unaishi bure, a wasted life. Na wokovu sio dini mpya, acha kufuata magroup. Mkiri Yesu, tengeneza maisha yako yanayokuja. Usiangalie watu watakuonaje, angalia Mungu atanionaje. Mungu anakushangaa mpaka leo hujamkiri Yesu. Akikuuliza sababu za kidunia dunia, una sababu gani ya kutomkiri Yesu? Una sababu ipi? Una sababu gani? Vyovyote vile ambavyo watu watakuona. Kila siku wanawaambia, hata kama watu 1000 wako against you, kama unajua hicho unachofanya Mungu anafurahi, fanya. Amen. Mungu anakusisitizia kila siku, okoka, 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 okoka. Tena kwa faida yako wewe mwenyewe, kwa sababu hataki kupoteza na anakupenda. Lakini mchumba, nani sijui atanionaje, dini yangu imefanyaje? Wokovu sio dini mpya. Hauambiwi uame kwenye hiyo dini yako. Wewe okoka, mkiri Yesu, ndicho unachotaka. Kwa hiyo tumaini la kweli linatoka ndani ya Yesu peke yake. Na anasema wengi wanapoteza tumaini kwa sababu hawajamkiri Yesu. Na kama hujamkiri Yesu unaishi a wasted life. Maisha yako ni kazi bure kama huna Yesu. Hayana faida mbele zangu, amesema yeye mwenyewe. Ngoja nirudie. Mtu yeyote anayeishi bila Kristo ndani yake, kwa maana ya kuwa anaishi bila wokovu, ina maana maisha yake anaishi bure, hayana faida mbele zangu. Amen. Hayana faida mbele zangu. Mjaribu Mungu. Test him. Mjaribu muone. Sababu neno lake ni hakika na kweli. Neno lake ni hakika na kweli na ni mwaminifu. Amen. Hata katika neno lake kuishi ni Kristo. Yaani maisha yako hapa duniani ni Kristo. Chukua tu kwa huo mtazamo kwamba chochote unachofanya ni Kristo. Ukishajua hivyo kwamba chochote unachofanya ni Kristo, basi kufa kwako ni faida. Kufa ni faida. Umefanya kile Mungu anachotaka ufanye, wala hutaogopa kifo. Kwa sababu ukifa ujue kwamba umemaliza kile Mungu anachotaka ufanye. Unaogopa kifo kwa sababu hauna ni Kristo, kufa ni faida. Kama unajua una Kristo ndani yako, ukifa ni faida. Si una uhakika na unakoenda? Inamaanisha umemaliza kazi. Kwa nini unaogopa kifo? Huna uhakika na unakoenda. Kama una uhakika na unakoenda, kwa nini usibadilike? Kwa nini usitengeneze? Kwa nini usitengeneze uwe na uhakika na kule unakoenda? Kinachokuzuia usitengeneze na Mungu ni kitu gani? Mambo ya kidunia. Hakuna mwenye sababu ukiacha mambo ya kidunia. Starehe, marafiki, ndugu.
Vile vilivyokuzunguka ndio vinavyokufanya wewe na Mungu mkosane. Dhambi. Single ladies, boyfriend asikufanye ukakosa mbingu. Narudia, boyfriend asikufanye ukakosa mbingu kwa sababu anataka uzini, wakati unajua kabisa Mungu amekataza. Na wewe kwa sababu uko desperate unataka ndoa ambayo macho yako yameishia hapo. Hujui hata hiyo ndoa ukiingia huko ndani kukoje. Kwa nini usimweke Mungu namba moja? Mungu namba moja zaidi ya chochote kile. Hata kama ni wazazi, wanakufanya wewe na Mungu mfarakane, wazazi wanakufanya wewe ushindwe kumkiri Yesu, Mungu ndiye namba moja. Amen. Kama una uhakika na kule unakoenda, kwa nini usitengeneze? Na umepewa muda. Na Mungu sio Mungu wa masharti kama yale waganga wa kienyeji. Inashangaza sana yale waganga wa kienyeji wafuata kwa kumaanisha. Nenda njia pana kapasue nazi, unaenda. Nenda kapigilia msumari pale kazini kwako, unaenda. Nenda kafukili jina la boyfriend chini, unaenda ukiwa uchi, unaenda. Tena ukienda unakuwa na imani 100% ambayo kwa Mungu hauna. Yaani wakati unaenda kuchomelea ule msumari, niliwasomelea ushuhuda wa yule dada aliyesema ameenda kwa mganga ili afanye protection ya kazi yake. Ulinzi, anaenda kutafuta ulinzi wa kazi yake, anaenda kutafuta kwa mganga wa kienyeji. Mganga kampa msumari, kachome ofisini kwako, chimba alafu pigilia huko, alafu unaenda. Hivyo inakuwa ni akili kweli ya kibinadamu? Nikamuuliza, nilikuwa namtania kidogo. Kwa hiyo ulienda wakati gani? Yaani hiyo siku inabidi ajihimu asubuhi kabla watu wote hawajaingia ofisini. Hayo masharti yote ya kazi gani? Achimbe kule ofisini kama mchawi. Kwanza huo ni uchawi kabisa. Afukie ule msumari, alafu ndani yake 100% ana uhakika sasa niko secured. Si ndio? 100%. Imani ambayo hata kwa Mungu hauna. Nini kimetokea sasa? Haya, huyu anasema, Shalom, samahani Dakole, naomba unisaidie. Nishawahi kwenda kwa mganga kanipa msumari, nikafukia kazini ili nisifukuzwe kazi. Sasa nao kazi imenichosha, natafuta kazi nyingine sipati, nahisi ni ule msumari. Japo nishatubu dhambi hiyo na ninajua Mungu kanisamee, ila sometimes I think that ule msumari umekuwa kama kifungo kwangu. Hebu ona sasa. Macho yako yenye limit, macho yako yenye mipaka yamekwambia hii ndiyo kazi yako. Nenda kwa mganga wa kienyeji katafute nini nini, hapa ndiko kwako. Bila kujua kuna macho ya Mungu. Yamkini Mungu labda alijua wewe ukifika mwaka fulani kwanza hata huo mshahara sio wa kwako, unatakiwa uongezewe. Lakini umeamua kumwamini mganga wa kienyeji. Ona sasa, anatafuta kazi hapati. Msumari, nikamwambia nenda kautafute huo msumari ufukue. Kaniambia nimejaribu mtumishi, siuoni. Umeenda wapi? Haya, hapo sasa unahitaji neema ya Mungu. Yeye ni Mungu mwenye rehema nyingi. Anasubiri urudi umwambie Mungu, kule nilikoenda nimegundua nilikosea. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Usiogope kurudi mbele za Mungu. Hata kama umefanya dhambi kubwa kiasi gani, rudi. Mwambie Mungu, nimegundua kosa langu. Mwambie kama rafiki, nimejua. Nilikuwa mjinga mpumbavu. Iseme hivyo hivyo, nilikuwa mpumbavu baba, nimerudi kwako sasa, nimejua kweli. Yaani nimeenda kweli kwa mganga mimi, jiseme tu mwenyewe. Nikapewa na msumari badala ya kutegemea wewe namtegemea msumari. Na wewe upo. Mungu unayeona kila kitu chetu. Lakini macho yangu yameishia kwamba hii ndiyo kazi yangu, bila kujua kwamba hata hujui kwamba hiyo kazi ni ya kusudi la Mungu.
Ukaamua kwenda kuchomeka msumari. Amen. Sasa anasema bila Yesu, bila kumkiri Yesu, huna tumaini. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila tumaini. Hakuna hata mmoja. Kila mtu lazima uwe na tumaini. Kila mtu lazima uwe na tumaini. Na tena Biblia inasema iko very clear, mwenye haki yangu, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akiwa na mashaka, akiwa sita sita, huyo mimi sina furaha naye. Mungu hataki watu wenye mashaka mashaka na kusita sita. Anataka mtu anayejua nina Yesu. Kama nina Yesu hata hili litapita. Nina Yesu. Kama nina Yesu hata hili analijua. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuishi. Sasa kama hujamkiri yeye, huna Yesu, hakuna tumaini bila Yesu. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Amen. Unapoishi na huna Kristo ndani yako, unaishi kwa neema. Yaani kama mpaka leo upo na hauna Yesu wala hujamkiri, jua kwamba unaishi kwa neema. You are not safe. Unaishi kwa neema ya Mungu, hauko salama. Usalama uko kwa Mungu peke yake. Usalama uko kwa Yesu peke yake. Ulinzi wa kazi yako kule ofisini unatoka kwa Yesu, sio kwa mganga wa kienyeji. Ulinzi wa ndoa yako unatoka kwa Yesu, sio kwa mganga wa kienyeji. Amen. Kwa namba moja amesema kama hujamkiri Yesu unaishi kwa hasara. Ni kazi bure, maisha yako ni kazi bure. Amen. Petro wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Petro sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini. Kuzaliwa mara ya pili ni kumkiri Yesu. Kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka. Ili tupate tumaini. Narudia tena. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, uzima wa milele, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu mwisho. Mstari wa 6, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Very powerful. Very powerful. Bila Kristo, bila kuzaliwa mara ya pili hauna tumaini. Tumaini ndio linalokufanya uende mbele, usonge mbele kwa imani. Hata kama unapita kwenye majaribu kiasi gani, kwa kitambo kidogo tu, tumesoma hapo mstari wa 6. Kitambo kidogo tu, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, lakini liko tumaini. Tumaini ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana unaambiwa wakati ni sasa, sio kesho, sasa hivi. Kesho kwanza hujui kama itakuja. Kesho ukitoka hapa ndani ya masaa mawili tunasikia umegongwa na gari umekufa. Umejitayarisha kiasi gani? Baada ya kumkiri Yesu ndipo anaona tofauti ndani yake. Ukimkiri Yesu, umemkaribisha Yesu, ameingia, amekuwa dereva, anaondoa vile vichafu vyote. Wewe sasa unatoka kwenye ulimwengu wa giza unaingia kwenye nuru. Ina maana hata kufikiri kwako utafikiri kwa influence ya Yesu, sio kwa akili zako. Ndio maana anasisitiza mtu yeyote anaishi bila Kristo ndani yake, yani bila wokovu, huyo anaishi bure. Maisha yake hana faida kwangu. Ndio maneno yake. Namba 2, watu wengi wanaishi nje ya mapenzi ya Mungu ndani yao. Hii karibia kila gathering lazima nifundishe kuishi Nje ya mapenzi ya Mungu, hawatembei katika kusudi la Mungu. Wanafanya wanayotamani wao, wanayoyapenda wao, wala sio yale anayoyataka Mungu. Tena kuna wengine wanajua kabisa Mungu alishaongea nao wazi wazi kabisa, wewe nataka ufanye 1, 2, 3. Mwisho wanakosa tumaini juu ya kile wanachokifanya kwa sababu wako nje ya kusudi la Mungu. Ni huwa nawatolea mfano kila siku kutembea kwenye kusudi la Mungu. Tuchukulie mfano ni hii barabara. Mungu anataka upite hapa ndipo unapofanya kusudi lake. Wewe uko hapa, unakutana na Mungu saa ngapi? Hii barabara shetani ndiye anaye control. Barabara ambayo Mungu ana control ni hii hapa, ambayo wewe hauko, umeiacha. Na kwenye hii barabara ndiko kuna vitu vyako vyote. Tumaini utalikuta hapa, tumaini la maisha yako, tumaini la wito wako, vyote vya kwako ambavyo Mungu anaona unastahili kuvipata viko kwenye hii barabara. Mungu anataka ufanye kile alichokuitia kufanya duniani, kuwatia watu moyo. Wewe umeitwa kuwatia watu moyo, unawatia watu moyo au uko bize na mambo yako? Wewe umeitwa kuwaombea wagonjwa, unawaombea wagonjwa au uko bize kila siku unaomba tu mume? Wewe uliyeitwa kuombea watu wenye shida kwenye ndoa, unawaombea au uko bize unaomba tu ya kwako? Yamkini Mungu anataka kwanza ufanye kwa uaminifu kile anachotaka ufanye, ndio akupe hiyo ndoa unayoililia. Wewe uko bize kwenye hii barabara, hiyo barabara Mungu hayuko. Mungu anataka upite barabara yeye, wewe uko B, ndio kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kule katikati lazima utakutana na vitu vitakufrustrate. Kwa sababu kile unachotegemea hakiko kwenye njia ya Mungu. Una expect kitu fulani wakati Yesu hayuko huko. Ndio maana Mungu anataka tumaini litoke kwake. Tembea kwenye kusudi lake. Mwingine anasema mimi sijui kusudi langu. Kamuombe, kamuulize mwenyewe aliyekuumba. Huwa anaongea, atakwambia. Anaongea kwa ndoto, anaongea kwa njia tofauti. Atakwambia kwa nini uko duniani. Ni mwaminifu sana, huwa anaongea. Omba tu kwa kumaanisha. Mwambie Mungu, kweli ninataka kujua umeniita kufanya nini. Atakwambia. Ninazo shuhuda nyingi huku za watu ambao wameshaambiwa na makusudi yao. Wengi sana. Kuna ambao kazi yao ni kwenda kuwasaidia watoto ambao hawana ada. Na baada ya kufanya tu hivyo, tena alisema Mungu mimi sina hela. Akaambiwa anza na hicho ulichokuwa nacho. Usiseme mimi sina hela, anza na kile kidogo. Mungu hawezi kukupa kikubwa kabla hajajua hichi kidogo hichi utakitumiaje. Huyu dada alianza kwa mwanafunzi mmoja sijui ambaye hawezi kujisomesha, shilingi ngapi sijui. Akaenda anavyoendelea kufanya kusudi la Mungu. Unapoendelea kutembea kwenye barabara ya kusudi la Mungu, Mungu unakutana na vitu vingine zaidi vikubwa, na Mungu anakufunulia zaidi, anakuwezesha zaidi. Mwisho unajikuta unaweza kuhudumia wanafunzi 100. Sasa unatembea kwenye kusudi lake, anakubariki, lakini unajua hichi anachonibariki, hizi pesa ambazo Mungu ananipa zingine sio za kwangu. Kuna watu mmekula pesa za watu, kuna watu mmekula pesa za yatima, kuna watu mmekula pesa za wajane, kuna watu mmekula pesa za wanafunzi wanaotakiwa kupelekwa shule. Mmekula mnafikiri za kwenu. Mungu ameamua kukata, maana aliamua kuwatumia kama channel. Mnakula pesa zote mnafikiri za kwenu, wakati zingine kuna zinatakiwa ziende kwa yatima kule. Muulize Mungu. Huwa nawaambia jifunze kumuuliza Mungu, Mungu, hizi hela ulizonipa mbona zinanitetemesha? Ni zangu zote kweli? Muulize. Yamkini za kwako ni 70%, 30 inatakiwa iende kwa mjane fulani. Yamkini za kwako ni 50%, 50 inatakiwa iende kwa yatima fulani. Ya kwako labda ni 30%, 70 inatakiwa iende kwenye huduma fulani. Wewe unakula yote. Mungu anaamua kugairi kwa sababu you are not sensitive in the spirit. Ungekuwa sensitive kwenye spirit ungejua hii hela niliopewa, hata Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Kuna wengine mnakaa mnasikia kabisa, hey, kasaidia yatima. Ndani yako unasikia mzigo kabisa, yatima, yatima, yatima. Unasikia hadi ndani yako. Au unaweza kupita sehemu kukuta wale watoto wa mitaani ukasikia kabisa kasaidie yule, alafu ndani yako sauti nyingine inakuja, hao si wanatumiwaga kuzimu hao. Bila kujua ni Roho Mtakatifu amekuongelesha. Yamkini hela ulioshika sio ya kwako, ile hela ndani ya pochi sio ya kwako, yamkini sio ya kwako. Matokeo yake unaenda unaila. Tena unailaje? Unanunua pochi, wewe unanunua nguo, Unanunua nini? Kabati limejaa nguo. Nilifundisha somo la unyenyekevu. Unyenyekevu. Kuna watu waga wanajivunia nguo. Unajivunia nguo ulizokuwa nazo. Yaani akipita kwenye kabati, yani kabati lake anajisikia raha. Anajivunia idadi ya nguo alizokuwa nazo. Na akiangalia shureki yake ni ndefu na roho sita imejaa viatu. Anajivunia viatu. Mko huku ndani? Kama uko unatembea kwa neema ya Mungu, wewe jivune kwamba unamjua Yesu na yuko ndani yako. Amen. Sio unajivuna una magari sita yamepaki. Unajivuna una nguo zimejaa kabati zima. Alafu unajivuna una nguo zimejaa kabati zima. Jirani yako hata chakula milo mitatu hana. Wewe unajivunia nguo. Alafu unajiita ni Mkristo. Unajiita Mkristo, jirani yako analala na njaa. Wewe una kabati la nguo unajidai nalo na viatu. Mungu akiamua kukata hiyo channel, maana ameona ni waste. Kwa nini niendelee kumpa huyu mtu wakati nimempa kiasi fulani, nataka kiende kwa watu wangu? Anakula yote kama ya kwake. Waga natolea mfano, ishe kuona mtu anapata hela nyingi, anaamua hii hela sasa anajenga gorofa. Mshe kuona magorofa yamekaaga miaka 20 yako kwenye level ile ile pale ya lenta, hayaendelei. Inawezekana huyo mtu Mungu alimpa hela, zingine zilikuwa sio za kwake, zilikuwa zinapita njia. Yeye kwa tamaa zake akafikiri zote ni za kwake, kaamua kushusha gorofa. Mungu kaamua kukata channel. Kwa nini nimpe? Anajua hata akikupa tena nyingine itaishia kwenda kumalizia gorofa. Na yeye watu wake kule wanalia, wanamlilia yatima wajane, huduma zake kama kanisani huko, wanalia huko. Watu wenye wanaishi kwenye shida, wazee. Wewe unapewa hela unatumia kwa tamaa zako. Yatima, wajane, nenda kawatembelea, watie moyo. Usijifikirie wewe mwenyewe, hiyo inaitwa ubinafsi, selfishness. Na hata hayo maombi yanakuwa too selfish hata kwa Mungu. Wewe unaomba eti Mungu ninaomba extras. Unaomba mpaka unalia kwa ajili ya extras, wakati kuna mwingine hata mlo mmoja kupata haupati. Tena ni jirani yako. Jirani yako hawezi kula milo mitatu. Huo mmoja wenyewe kula ni kwa shida. Wewe uko unaomba Mungu akupe. Saa hizi unatembea na gari fulani, unamwomba Mungu akupe Prado. Jirani yako anamwomba Mungu mlo mmoja tu. Na wewe ni Mkristo. Ni Mkristo, unakaa jirani yake unajiita kabisa mimi ni Mkristo. Mkristo inamaanisha ni mtoto wa Kristo. Kristo hayuko hivyo. Niko kwenye kusudi. Sio nimefikaje huku, yamkini kuna mtu anatakiwa apone, chukua neno lako. Kusudi. Mungu amekuleta duniani kufanya nini? Hakuna aliyekuja duniani aje ale, anywe, afe. Hakuna hata mmoja. Yamkini hujui kusudi lako, huwa nawafundisha kila siku. Njia moja ya kujua, anzia hapo. Wa kukujulisha ni Mungu peke yake, Roho Mtakatifu. Lakini anza kwa kujikagua wewe mwenyewe. Uwaga unafuatwa na watu wa aina gani? Uwaga unatolea mfano, yamkini kuna mtu umeletwa kwa ajili ya kuganga mioyo ya watu wanaovunjika mioyo. Kwa nini? Mungu aliangalia, alijua lazima kuna watu wa hivyo ambao wanavunjika mioyo mpaka wanataka kujiua, wengine wanataka kukatiza uhai wao wafe. Ndio maana akaleta watu ambao kazi yao ni kuwatia watu moyo tu, kuwatia watu wa namna hiyo moyo waliokata tamaa. Na akikuleta duniani anakuwekea vitendea kazi kiasi kwamba ukimwambia yule mtu ambaye amefika mwisho kabisa, hataki hata kuishi, ukampa neno moja tu anapona. Kwa nini? Tayari Mungu ameshaweka vitendea kazi ndani yako. Sasa njia mojawapo ya kujua kusudi lako, angalia unafuatwa na watu wa aina gani. Ushakusikia mtu anakuambia mimi nafuatwa na watu wenye matatizo tu.
Wengine siwajui, wananifuata tu, wengine wanafunguka matatizo makubwa makubwa. Hapo ni sign kwamba Mungu anajaribu kukwambia, wewe Dora, nimekuleta duniani kwa ajili ya hawa watu. Na akisha kwambia hataki kila siku aje akuletee watu. Ukishaambiwa anataka wewe mwenyewe uanze kutafuta hao watu. Pita utafute watu waliokufa mioyo, uanze kuifufua hiyo mioyo. Wewe ambaye umeletwa kwa ajili ya kuombea watu wenye ndoa. Mwingine anakuambia mimi sijaolewa, lakini nakutanaga na watu tu ambao wana matatizo kwenye ndoa. Mungu anakuambia kazi yako ni kuombea watu wenye shida kwenye ndoa, hata kama mwenyewe una. Kuomba kwa mzigo, acha kuomba vya kwako, ombea vile. Mwingine kazi yako ni wagonjwa, wengine wanakufa kule hospitali, wewe uko busy unaombea vitu vingine, lakini Mungu ameshakuwekea vitendea kazi, huu mkono wako ukienda ukabandika kwa mgonjwa anapona. Kwa nini wagonjwa wanakufa huko hospitali? Ni kwa sababu mtu mmoja hajasimama kwenye nafasi yake. Wale ambao kuna watu ambao ni wagonjwa na wanasubiri mkono wako, wanasubiri maombi yako, wewe nenda kafanya hiyo kazi. Kuna nesi mmoja alikuja akaniambia yeye ni nesi. Yamkini Mungu ametaka uwe nesi kwa sababu anataka uwe karibu na wale watu. Yeye ni nesi na anajua kusudi lake ni kuombea wagonjwa. Ana karama ya uponyaji. Amekuja shida yake akifanya hiyo kazi, wenzake kule, manesi wenzake wanamcheka kule kazini. Amekuja amekata tamaa. Ndio maana nawaambia usiangalie huyu wa pembeni anasema nini, angalia Mungu anasema nini. Amen. Wenzake wanamcheka, amekata tamaa. Kukata tamaa inamaanisha anataka atoke kwenye hii njia ambayo ndio Mungu anataka atembee, apite huku. Ndio maana yake. Kuna kuwaga na watumishi wengine wanakata tamaa. Kwambia vita imekuwa kubwa sana. Kama unajua ndiye Mungu aliyekuita, jua kwamba liko tumaini. Yeye anajua kile unakopita. Anajua. Kuna watumishi wa Mungu wamekata tamaa, wanaogopa vita. Yaani amehama huku, kahamia huku. Mungu hayuko huku, yuko huku. Mungu hayuko huku, yuko huku. Na kama yuko huku, amekwambia hata ukipita kwenye moto yuko na wewe. Hata ukipita kwenye maji mafuriko hayatakugarikisha, yuko na wewe. Kwa nini upite huku ambako hakuna tumaini? Kwa hiyo wengi ambao wanapita kwenye hii barabara B, wakifika somewhere anapoteza tumaini. Hatembei kwenye kusudi la Mungu, anakata tamaa, anarudi nyuma. Amen. Namba 3, utarejea Mithali 3:5-6 ambayo tumeisoma. Anasema watu wengi hawajui umuhimu wa kumshirikisha Mungu katika kila jambo. Wao wanaamini nguvu zao wenyewe na uwezo wa akili zao. Alafu wanapokwama wanakosa tumaini. Anarudi nyuma. Anamkatia Mungu tamaa. Ila ni kwa sababu tu kumshirikisha Mungu kuanzia mwanzo. Hajatambua thamani ya uwezo wa Kristo ndani yake. Ndio maana anakuambia mjaribu huyu Yesu. Mjaribu huyu Yesu. Namba 1 ambayo nakugarantii utapata amani ambayo hujawahi kupata maisha yako yote. Narejea maelekezo niliyokupa ya macho yako yana mipaka. Uweke kwenye hii point. Mwisho ni kwamba mshirikishe Mungu kwenye kila unaloenda kulifanya. Kwenye hii point namba 3. Kila unachokifanya mwambie Mungu. Kila unachoenda kukifanya mwambie. Mshirikishe. Namba 4. Wengi sana wanapenda mafanikio ya haraka haraka. Wanapenda shortcut. Anataka akiolewa mwezi wa pili tayari amesha conceive. Anataka akishamaliza chuo mwezi wa kwanza ameapply ameshapata kazi. Anataka ameumwa akienda hospitali siku ya kwanza amepona. Anataka 1 2 3 kimetokea saa hiyo hiyo. Anataka pesa, ameomba pesa ajenge nyumba zitokee mwezi ule ule saa ile ile. Wengi wanataka mafanikio ya haraka haraka, wanakosa uvumilivu. Uvumilivu ndio keyword. Wanakosa uvumilivu. Kama unaandika uvumilivu, lipigie mstari.
Yaani tumaini lao wanaliweka kwa muda mfupi. Kama umeweka tumaini, anajiwekea tumaini kwa muda mfupi. Definition ya tumaini tumesema kwa wakati uliokusudiwa. Nani aliyokusudia? Ni Mungu. Usijiwekee tumaini kwa wakati wako wewe mwenyewe. Weka tumaini kwa wakati uliokusudiwa. Sasa unajiwekea tumaini kwa wakati mfupi, lisipotokea unaanza kukasirika, unaanza kumkasirikia Mungu, unaanza kupoteza tumaini. Hutakiwi kuishi bila tumaini. Kila mtu anatakiwa aishi kwa tumaini, kila mtu. Na wanaamua kuacha kuomba, nguvu ya kuomba inapungua ndani yao, wanakosa tumaini tena juu ya Mungu na mambo yanaishia hapo. Mwingine unasikia huyu sasa anataka kujiua. Isaya 40:30 na 31 inasema, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana, wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kina nani? Wamngojeao Bwana, wale wenye uvumilivu. Watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kina nani? Wamngojeao Bwana, wale wanao practice uvumilivu. Uvumilivu, Baba alitufundisha akasema ni kutokata tamaa, ukitegemea kwa mambo mazuri yanayokuja. Kutokata tamaa, ukitegemea mambo mazuri yanayokuja. Sasa usipende shortcut, usipende vitu vya haraka haraka, mafanikio ya haraka haraka. Practice uvumilivu, patience. Practice patience. Kuwa mvumilivu. Kama una Yesu, unajua Yesu yuko na wewe. Kila unachofanya anakijua. Practice uvumilivu. Usikate tamaa. Hata kama huu ni mwaka wangapi unaomba, usikate tamaa. Wala usimkatie Mungu tamaa. Mungu hakatiwi tamaa. Amen. Kichwa cha habari, umuhimu wa kuwa na tumaini. Namba 1, tumaini linamfanya mtu kuwa na msimamo. Yaani kwamba hata usikie kitu gani, kama unalo tumaini ndani yako, utakuwa na msimamo. Hata aje mtu akwambie twende kwa mganga wa kienyeji, kama una tumaini ndani yako, utakuwa na msimamo. Ukiwa na tumaini, Yesu akiwa ndani yako, hautakaa ushawishiwe na marafiki wanaokuambia twende kwa mganga ukatafute mchumba, twende kwa mganga tukamkamate mwanaume huyu, twende kwa mganga ili upate kazi. Hakuna, kwa sababu una tumaini ndani yako. Unajua kazi inatoka kwa Yesu peke yake, sio kwa mganga. Unajua mume mke anatoka kwa Yesu, sio kwa mganga. Unajua kazi inatoka kwa Yesu, sio kwa mganga. Unajua ulinzi wa kazi yako, wa ndoa yako, wa chochote unatoka kwa Yesu, sio kwa mganga. Unajua kibali kinatoka kwa Yesu. Kwa nini mtu akakwambia twende ukatafute dawa kwa mganga ya kunawia ili upate wanaume? Ukiwa na tumaini, una Yesu ndani yako. Ukiwa na tumaini, sio rahisi kupelekeshwa pelekeshwa. Unakuwa na msimamo. Ndio umuhimu wa kuwa na tumaini. Una msimamo kwa sababu unamjua yuko, una yeye anayefanya yasiyowezekana yakawezekana, anayeweza kila kitu, uko naye ndani. Kwa nini uende kwa yule mganga wa kienyeji aliyeumbwa na Mungu ukampelekee tumaini yeye? Amen. Utaenda kurejea Yeremia 29:11 tumesoma. Na yajua mawazo ni wawaziayo. Hata kama hajajibu saa hizi, anajua anachokuwazia. Macho yako yameishia pale. Amen. Tito sura ya 2. Kitabu cha Tito kiko Agano Jipya. Tito 2:11 mpaka 14. Inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. 14 inasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Amen. Neema, anasema neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo tufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka. Kwa hiyo kama unatumaini, hata tamaa, vitu vinavyofanya watu waende wamkosee Mungu ni tamaa. Tamaa, tulijifunza tamaa ni sababu mojawapo inayofanya watu waende kinyume na mapenzi ya Mungu, watu wafanye dhambi. Unaiba kwa sababu ya tamaa. Unatembea na mume wa mtu kwa sababu ya tamaa. Dhambi, tamaa ndio inayofanya utende dhambi. Tamaa ndio inayofanya utende dhambi. Tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi. Dhambi ikikomaa inazaa mauti. Sasa utaenda kurudia tena kusoma huo mstari, nataka uingie ndani yako. Namba 2, umuhimu wa kuwa na tumaini. Namba 2, inamsaidia mtu kuto kukurupuka au kufanya maamuzi yasiyompendeza Mungu. Rejea somo la utulivu, liko kwenye page yetu, kwenye channel yetu ya YouTube. Somo la utulivu. Utulivu niliwaambia ni kufanya maamuzi yoyote bila kukurupuka. Kuna watu ni mabingwa kukurupuka. Utulivu, Mungu anapenda watu wenye utulivu ndani ya moyo, wanaofanya maamuzi yao kwa utulivu, wasio kurupuka kurupuka. Sasa kuwa na tumaini kunamsaidia mtu afanye maamuzi bila kukurupuka. Amen. Inamsaidia mtu kutokurupuka kwenye kufanya maamuzi. Maamuzi ya kukurupuka yana hasara nyingi sana sana. Kwanza Mungu afurahishwi nayo. Mungu hapendi watu wanaokurupuka, hata kama kitokee kitu gani. Hapendi mtu anayekurupuka, hata itokee kitu gani. Wake wema, hata umfumanie mume wako na mchepuko, na waume wema, hata umfumanie mume wako, mke wako na mchepuko, kuto kukurupuka. Wengine wanaamua kufanya mazoezi ya kuwapiga au kuwatukana. Huko ndiko kukurupuka nakosema Mungu. Haijalishi ni kitu gani, ndivyo anavyosema. Haijalishi umekutwa na nini. Kufanya maamuzi bila kukurupuka ni kufanya maamuzi ya utulivu. Ukiamua kumtukana, umekurupuka. Utulivu ni kutokuwa na mahangaiko ndani ya moyo. Kama unatumaini, hutakuwa na mahangaiko. Unakuwa na mahangaiko ndani ya moyo kwa sababu haumjui hata yule aliyeko ndani yako, kwamba anaweza kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Haijalishi ni kitu gani kimekutokea. Nimetoa sababu ya wake wema kwa sababu najua kuna shida hapo kubwa sana, kubwa sana. Wake wema wengi sana wanakosa utulivu kwenye hilo eneo. Tena mwingine anamjua Mungu kabisa na ameokoka, ikifika kwenye mchepuko hapo, sio kuna kuwaga na shida gani? Kuna kuwaga na shida gani? Eti wake wema. Niliwaambia kule Moshi, niliwasomea ushuhuda wa yule dada ambaye mume wake alikuwa amemwacha, ameenda kutafuta mwanamke mwingine, akahama na nyumba, anakaa tena mtaa sijui wa pili. Baadaye akafungwa, hajafungwa, alikutwa na kesi. Mke wa halali ndiye alienda kumtoa. Ndio ameenda kumtoa kule akamwekea dhamana, ambaye alimwacha miaka sijui mitatu iliyopita.
Akasema alivyomtoa akamuuliza, ehe, nikushushe wapi? Amemtoa kwa moyo wote, akamwambia nikushushe wapi sasa? Kule kwenye ile nyumba au mme akarudi nyumbani just like that. Umeona mambo ya Mungu yalivyo. Na tena ilitokea hivyo yeye baada ya kuingia kwenye maombi. Kule mwanzo alikuwa anaenda kwa akili zake. Baada ya kuamua sasa ngoja nirudi kwa Yesu, ndo mume akapata kesi, amerudi nyumbani kirahisi mno. Mmeona jinsi alivyorudi? Mume akamwambia kule sitaki kugusa tena. Kani tena hata vyombo sitaki kwenda kufuata, kabebe wewe ulete huku nyumbani. Lakini mwingine kasikia mume wake aliyeondoka nyumbani amekamatwa, akasikia ameshikwa, ataanza sasa kutuma na kule kwenye jamani majibu wanasemaga nini? Majibu ni hapa hapa duniani. Wanasemaga nini lile neno? Malipo ni hapa hapa duniani. Asante mtumishi Beatrice, kanikumbusha. Ataanza kucelebrate malipo ni hapa hapa duniani bila kujua Mungu ndo anamjibu maombi. Eti wake wema. Kuna mtu anayenielewa? Sasa baada ya Mungu kumrudisha kwa namna hiyo, nini kimetokea? Yuko anaomba. Huo ushuhuda naweza nikaupata kirahisi nafikiri. Ngoja niutafute. Baada ya mume kurudi sasa ndio mume akabadilika. Yule mume ambaye alikuwa hata hamjui Mungu akasema, nilianza marathon 1 leo siku ya 5 kwa ajili ya kumwombea mume wangu. Ina maisha yeye kwake alishamaliza. Nikamwambia ingia uombe kwa niaba ya mume wako. The first day baada ya kumaliza kuomba nilikuwa sitting room. Wakati naomba na yeye alikuwa chumbani. Nimemaliza kuomba akaniuliza, ulikuwa unaomba na nani? Nikamwambia peke yangu. Akaniambia nimesikia mkiomba wawili, au unaomba na mchungaji kwa simu? Nikamwambia hapana, nilikuwa mwenyewe. Akaniambia utakuwa ulikuwa na Roho Mtakatifu, maana nilitaka kuja kusikiliza, nikaona nitakupotezea connection. Basi akaanza kunisimulia historia ya kwao na ndoto alizokuwa anaota akiwa mdogo. Family history sio nzuri kabisa, na ndoto alizokuwa anaota zinaonyesha kabisa ana vita katika maendeleo yake. Kutokana na family history yake nimegundua upande wa baba yao vizazi vitatu hawakuweza kukaa kwenye ndoa kabisa. Na mtu ananisikia? Vizazi vitatu hakuna aliyeweza kukaa kwenye ndoa. Ndio maana hata kwake ilikuwa hivyo. Mungu anafinyanga upya, amerudi nyumbani. Ninachotamani ni muone akimrudia Mungu yeye mwenyewe. Natamani sana, maana hata kwenda kanisani nimekuwa nikimshawishi, alikuwa kaacha kabisa. Ni mengi ya kushangaza ambayo nayaona Mungu akinitendea. Amen. Sasa umeona? Wake wengi siku hizi wameshika bunduki, wanazo kabisa, zimejaa risasi. Mchepuko. Umeona huyu kitu anachosema? Familia yao upande wa baba, vizazi vitatu, hakuna aliyekaa kwenye ndoa. Hapo ni dhahiri kabisa Mungu anamwambia dili na huo upande uko. Hiyo ni laana ya ukoo. Wewe uko bize na bunduki yako unamtungua mchepuko. Risasi, bunduki imejaa risasi tu. Mchepuko kwanza akifa anaibuka mwingine. Tu, anaibuka mwingine watatu. Tu, wanne. Kwani wanaishaga? Sasa mwisho unajikuta risasi zote zimeisha. Yaani silaha unazo, unampiga the wrong enemy. Badala ya kugeuka huku uanze kudili na huku vizazi tena simple kabisa. Wewe huko huku. Mwisho na wale nao watainuka waanze kurusha risasi na zikutungua na wewe ufe. Amen. Utulivu. Msikurupuke. Hata itokee nini. Mtu mwenye tumaini hakurupuki. Mtu mwenye tumaini anajua huyu mume ni wa kwangu. Hata atokee yule huyu anakuja kunitoa kwenye mpango, tumaini langu ninaliangalia huku, sio kwenda kupigana na kutukana. Haisaidii. Maamuzi ya kurupuka always yana hasara. Warumi 15:13.
Basi Mungu wa tumaini, Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana na kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu wa tumaini. Kuna somo lilikuwa nawafundisha nini? Ni shukrani. Nikamwambia Mungu anapenda watu wenye furaha. Mungu anapenda watu wenye furaha. Anapenda watu wenye furaha. Na mtu ambaye anatumaini ana furaha. Wewe kama unajua una Yesu, hata lije jambo la huzuni kiasi gani utafurahi tu. Kwa sababu unajua kile kinachotokea kinatokea kwa mapenzi yake. Na anajua kwa sababu unaye ndani yako. Amen. Namba 3, inakupa nguvu na uwezo wa kuendelea kutembea kwenye kusudi la Mungu. Kwamba hata kama sina kazi, hata kama sijaolewa, hata kama ninaumwa, mimi ni yatima, sina pesa, lakini nina Yesu ndani. Namba 4, inampa mtu amani. Kwa sababu unapokuwa na Kristo ndani yako una amani. Na unapokuwa na amani una utulivu. Amani na utulivu vinaendana. Amani ambayo unaipata inakupa tumaini. Tumaini la kuendelea zaidi bila kujali magumu unayopitia. Ukiwa na amani, nimesema unakuwa una utulivu. Moyo wako unakuwa hauna mahangaiko. Na moyo ambao una mahangaiko hauna amani wala utulivu. Amen. Mwisho anamalizia kwa kusema wasisitize waelewe tumaini la kweli linatoka katika Kristo. Wanirudie mimi. Wasisitize waelewe tumaini la kweli linatoka katika Kristo. Wanirudie mimi, yeye mwenyewe. Amen. Tumefika mwisho wa neno. Mpigie Yesu makofi kwa neno lake zuri. Nataka kila mmoja akaishi kwa tumaini. Usiangalie ukubwa wa tatizo lako, mtumaini Yesu.
Usiyeshindwa.